Wanabunge oye! Mimi kama AK47 mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, leo nimeona kwamba kuna kitu ambayo William Ruto ametafuta tangu aingie katika madaraka na amepata. Kwanza nataka nikumbushe William Ruto na Kanini Kega na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na Alice Wahome. Nataka niwakumbushe kwamba Uhuru Kenyatta sio mama mboga. Uhuru Kenyatta sio mtu ya wheelbarrow na hajaendesha wheelbarrow na hataendesha hadi akufe. Nataka niwakumbushe Kanini Kega ya kwamba Uhuru Kenyatta sio rika ya baba yako, wala baba yako haitakuwa na mali kama Uhuru Kenyatta hadi ukufe. Pili, Kanini Kega kuna siku utakuwa kingpin ya Mount Kenya. Gachagua na Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah kila siku akiamuka ni mama ya Uhuru Kenyatta na mali ya Kenyatta. Nataka niwaambie hivi William Ruto ya kwamba uliiba kura lakini huko ibo kwa akili ya William, akili ya Uhuru Kenyatta. Leo mmetuma majangili mkapeleka pale katika headquarter ya chama chetu cha Jubilee. So ninakuambia tena, tuma tena kesho hawa mapolisi, alafu kuja uchukue kama hao ni maiti. Juu hivyo ndio mnataka. Hatujawahi enda headquarter ya chama cha wakora ambayo ni chama cha Jubilee, chama cha UDA. Hatujawahi ingia katika chama cha walaghai ambayo ni chama cha Wash Wash, chama cha walaghai ambayo inaitwa UDA. Chama cha ambao kama uko na kesi unaingia huko. Sisi hatuna kesi. Hatuwezi ingia chama cha UDA. Uhuru Kenyatta my boss hana kesi. Uhuru Kenyatta ndio rais wetu. Mupende msipende. Na mukizidi kuendelea hivi, mnaona vile Sudani iko. Sudani afadhali. Siwadanganyi. Na hiyo ndio kitu mnatafuta watu sana sana wa Kikuyu. Hiyo ndio kitu mnatafuta. Mmefanyiwa, mmeoshwa akili yenu na kina Gachagua, mmefanya kama ile Mackenzie alikuwa ameosha wale watu wake ambao wanakufa. So mnataka kujifanya pia sisi pia manipulate tukue kama wale watu wa Mackenzie. Sisi hatuwezi kuwa kama watu wa Mackenzie. Uhuru Kenyatta bado ako hai. Na next time ukijaribu kukanyaga makao makuu ya chama cha Jubilee, hao wenye wanakuja watakuwa marehemu. Mtakuwa marehemu. So long as Uhuru Kenyatta bado anapumua na Raila Amolo Odinga, tutaua hao watu. Nita kama mnaogopa. Hatuwezi kuwa ya kwamba hii Kenya hatuwezi kuwa na chama. Mimi ni mtu ya Jubilee. Sijawahi pigwa kwa sababu ni mtu ya Jubilee, hiyo ni haki yangu. Kuna mtu ya ODM ni haki yake. Mbona watu ya UDA wanataka kutubeba umama ya kwamba turundikane katika chama cha walaghai? Kwani sisi hapo ukiona sisi ni waizi? Sisi sio waizi. Hatujaibia mtu ndio tuingie chama cha UDA. Muizi ndiye anaingia kwa UDA kwa sababu anatafuta ufalme wa wizi. Sisi sio waizi. So yule mtu anatumia askari kuhujumu chama cha Jubilee, hata huyo askari atapoteza maisha yake katika makao makuu ya Jubilee. Si wadanganyi. Kama Uhuru Kenyatta bado ako hai, leo amekuja kimasomasa na amejitokeza na ameongea na hao watoke. Next time hata waambie watoke, mkikuja mtapata hiyo kenye mnatafuta kwa chama cha Jubilee. Sio ya mama yenu. Mkaa kijua chama cha Jubilee ni chama cha Uhuru Kenyatta Muigai. Hadi ile siku Uhuru Kenyatta atakufa ndio mtu atachukua hiyo chama. Pili, ile siku Uhuru Kenyatta atachagua yule mtu atakuwa Kingpin Central, huyu ndiye atachukua. Hatuwezi kuwa na watu wa wash wash akina Kimani Ichung'wah, hao ni wash wash.